Atashughulika tu. Mungu atashughulika. Ni mara ngapi unajinyima kwa ajili ya Mungu? Ni mara ngapi umeacha kila kitu ingeweza pendeza maisha yako ukasema sitaki juu ya Mungu? Mara ngapi? Mara ngapi ulikuwa na programu zako lakini ukasema leo ninaenda kanisani juu ya Mungu? Ni mara ngapi unasema mimi nakataa kila kitu, najinyima, nende nitafute uso wa Baba? Mara ngapi? Ni mara ngapi unasema mimi nimeamua mchana wa leo sitakula bali nitamwabudu huyu Mungu tu? Mara ngapi? Na kama unafanyanga hivyo, jua ya kwamba Baba ako nyuma ya neno lake ili atimize. Chakula cha kila siku utapata, atakuvika, atakutengeneza, atakufanya ukuwe smart kila leo.
Yes. Hallelujah.
Haleluya!
Praise God.
Hakuna mtu anaweza tumikia Mungu maisha yake yabaki. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Huyu mtumishi wa Mungu akasema, sijawahi kuona mtu wa Mungu anakuwa kalombalomba, anakuwa anaenda leo nipatie kaunga nikule. Pasta, hayo mambo yanakuwaga. Leo nipatie haki, nimelala njaa. Haki, unaweza kosa leo, utakosa kesho, lakini siku ya tatu Bwana atashusha muujiza wake na utasikia umebarikiwa. Nakwambia utaweza kosa leo, kesho unakosa.
Yes.
Mungu anaona ya kwamba kweli mtoto wangu anakosa.
Hallelujah.
Siku ya tatu atakunyeshea mvua ya baraka na utakuwa vizuri.
Ndio.
Tunasumbukia nini? Dunia ambayo inapita, dunia ambayo itapita, itaenda na mambo yake yote na vitu zake zote. Leo watu wamemwacha Mungu, watu wamekuwa mbali sana na Mungu, watu wameenda mbali. Acha niwaambie kwamba tumekuwa siku za mwisho, tuko siku za mwisho. Nasema upende usipopenda, ukubali usipokubali, ni hizo siku tunaziendea ndani, tuko ndani, lakini watu hawatambui. Watu akili zote zinakuwa nitafute tu, hata utafute bila Mungu ni bure, na ukipata utapata nini chini ya jua bila Mungu? Ni bure. Lakini kila kitu ambacho unaweza kitafuta na Mungu, hapo utakuwa unafanikiwa. Ndiyo Bwana anasema asiyetumika na asile. Ndiyo, ni neno la Mungu, asiyetumika na asile. Na tunatumika kula chakula wakaacha, tutakusanya kusanya, tunapeleka peleka ili tusubiri wakati mvua inanyesha tukule. Kwani hiyo kidudu kidogo ikatoa mawazo wapi ya kufanya hiyo kitu? Kidudu kidogo hivyo ikatoa hiyo mawazo na mafikara ya kufanya hivyo wapi? Tusisumbukie dunia, ndugu yangu. Dunia iko inapita na vitu zake zote. Tusumbukie kazi ya Mungu, tusumbukie huyu Mungu mwenyewe. Na wakati tunapomtafuta na kumsumbukia huyu Baba, anasema nini? Atatufungulia dirisha ya mbinguni na baraka zitakuwa kwetu. Juu ya nini? Anajua kama hizi vitu zote tunazozitafuta zitapita, lakini ufalme wake hautapita.
Amen.
Ufalme wake ni mpaka milele.
Amen. Hallelujah.
Ufalme wake utadumu milele.
Hallelujah.
Ndiyo maana anasema, watoto wangu, mnitafute kwanza mimi, mnitafute. Huyu ni muda wa kunitafuta mimi Mungu wenu. Huyu ni muda wa kutafuta uso wangu. Huyu ni muda wa kusema Baba uko wapi? Maana tusipomtafuta Mungu, tusipomtafuta Mungu katika muda mzito kama na haya, ndugu yangu nakwambia watu wengi watamwacha Mungu kwa ajili ya dalili za dunia, kwa ajili ya mapito iliyo duniani, kwa ajili ya hali iliyo duniani, kwa ajili ya mateso na masumbuko iliyo Yetu. Bwana sifiwe. Tuone vile Baba anafanya juu yetu. Ni furaha gani upate chini ya jua, baadaye upate pia ufalme wake? Ni furaha gani ndugu yangu? Mungu anatupenda. Mungu anatupenda na tena ako na mawazo mazuri katika maisha yetu. Nitakuomba tena mama mchungaji, utaweza kunisomea Wathesalonike wa pili. Fungua Biblia yako, soma Wathesalonike wa pili mstari wake wa pili. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, huyo ufalme wake. Utupe leo riziki yetu Baba, mapenzi yako yafanyiwe. Tunasi ambapo tunapotafuta ufalme wa Mungu, hautang'ang'ana ndugu yangu. Mungu atashughulika tu. Mungu atashughulika. Ni mara ngapi unajinyima kwa ajili ya Mungu? Ni mara ngapi umeacha kila kitu ingeweza pendeza maisha yako ukasema sitaki juu ya Mungu? Mara ngapi? Mara ngapi ulikuwa na programu zako lakini ukasema leo ninaenda kanisani juu ya Mungu? Ni mara ngapi unasema ninakataa kila kitu, najinyima, nende nitafute uso wa Baba? Mara ngapi? Ni mara ngapi unasema mimi nimeamua mchana wa leo sitakula bali nitamwabudu huyu Mungu tu? Mara ngapi? Na kama unafanyaga hivyo, jua ya kwamba Baba ako nyuma ya neno lake ili atimize. Chakula cha kila siku utapata, atakuvika, atakutengeneza, atakufanya ukuwe smart kila leo.
Yes. Hallelujah.
Haleluya!
Praise God.
Hakuna mtu anaweza tumikia Mungu maisha yake yabaki. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Huyu mtumishi wa Mungu akasema, sijawahi kuona mtu wa Mungu anakuwa kalombalomba, anakuwa anaenda leo nipatie kaunga nikule. Pasta, hayo mambo yanakuwaga. Leo nipatie haki, nimelala njaa. Haki, unaweza kosa leo, utakosa kesho, lakini siku ya tatu Bwana atashusha muujiza wake na utasikia umebarikiwa. Nakwambia utaweza kosa leo, kesho unakosa. Mungu anaona ya kwamba kweli mtoto wangu anakosa. Siku ya tatu atakunyeshea mvua ya baraka na utakuwa vizuri.
Ndio.
Tunasumbukia nini? Dunia ambayo inapita, dunia ambayo itapita, itaenda na mambo yake yote na vitu zake zote. Leo watu wamemwacha Mungu, watu wamekuwa mbali sana na Mungu, watu wameenda mbali. Acha niwaambie kwamba tumekuwa siku za mwisho, tuko siku za mwisho. Nasema upende usipopenda, ukubali usipokubali, ni hizo siku tunaziendea ndani, tuko ndani, lakini watu hawatambui. Watu akili zote zinakuwa nitafute tu, hata utafute bila Mungu ni bure, na ukipata utapata nini chini ya jua bila Mungu? Ni bure. Lakini kila kitu ambacho unaweza kitafuta na Mungu, hapo utakuwa unafanikiwa. Ndiyo Bwana anasema asiyetumika na asile. Ndiyo.